Watanzania tumekuwa wapole sana kwa viongozi wezi ambao wengi wamejipenyeza CCM kwa sababu wakijua ni njia rahisi ya kutuendelea kutukamua, na wakikuta kiwele akitoi maziwa huwa hawasiti kung'oa kiwele irrespective kama ng'ombe atakufa.
Mwizi niseme, dokta uliyechukua simu yangu bila ridhaa yangu, hiyo sentensi ndefu niende nayo wapi? Mwizi ni mwizi tu.
Mwizi ni mwizi, avae kanzu ni mwizi, avae msalaba ni mwizi. Mwizi hawi mtakatifu kwa kanzu au kwa msalaba.
Mwizi wa kura ni kibaka tu kama vibaka wengine. Ndio maana CAG analalamika kwamba upotevu wa fedha ni mwingi, bunge halishtuki. Je, jambazi anaweza akamkamata jambazi mwenzake?
Leo wanakuja vibaka tu hao, hawana historia, hata wazazi wao hawajawahi kumwaga tone la damu kwa ajili ya taifa hili. Wanauza taifa ovyo, na sisi kama majua tunawaogopa. Hawa ni takataka, ni wezi. Kuna kuogopa mtu.
Lakini unakatika kusherekea jizi na jambazi, lakini mlalawi mwenzako unaua. Eti unaambiwa utaajiriwa, yani nakutoa kwenye duka la baba yako alafu nakwambia mimi nalimiliki wewe uajiriwe, unaweka mazuzu unacheka tu. Unafikiri ni maendeleo? Iga ni mkataba la kokorokocho lililookotwa huko kizembe, watu wakafanya copy and paste wakifikiri si ni mazuzu, tumelikataa. Ajabu, wanang'ang'ana na sisi tunao disclose ubovu wa mkataba, wanayaacha majizi na majitu yaliyoileta hapa taifa yanakula na kutafuna vitumbua kwenye ofisi za umma. Hii ni lugha yangu toka ninazaliwa. Kama mtu ana mashaka akatafute historia yangu, wote wananifahamu. Shule nilizosoma wananifahamu. Lugha hii nimeitumia na nitaitumia mpaka siku naondoka duniani. Ukifanya vizuri nitakwambia wewe unafanya vizuri. Ukifanya vibaya nitakwambia you are a liability to a state. Utaki shauri yako.
Siku Mungu anipe nafasi, kuna watu tutafukua hata mifupa yao, tufunge minyororo kama mfano kwa wengine.